Kutoa juhudi katika malezi, malezi bora kwa watoto, kwa ahli, kuwasimamia. Kama tunavyofahamu kwamba watoto kwetu sisi ni fitna tu, yani ni mtihani tumeletewa. Kadhalika kuna katika watoto zetu na wake zetu au katika mali zetu vile vile maadui, kwa sababu usipowasimamia hawa watakuwa ni maadui yako, maadui zako hawa hapa duniani na akhera. Kama watoto wako uliozaa wewe mwenyewe ndio maadui zako wakubwa, kwa sababu watakushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hukusimama kuelekeza katika njia sawa sawa, wala hukutoa juhudi katika hilo. Maana wazazi wengi wamekuwa wana juhudi kubwa katika kuwasimamia watoto wao kuhusu dunia yao, hata wanunua mavazi, sehemu za mahali pa kuishi pazuri, chakula, atahakikisha kwamba mtoto wake anapata kile anachokihitajia katika maisha yake ulimwengu, atamsomesha, atagharamika kwa mambo mbalimbali, akiwa anaumwa atamtibu. Yote haya anakishughulikia kiwiliwili cha mtoto wake. Lakini mwanadamu ana sehemu kuu mbili, kiwiliwili na roho. Mtu anapokufa roho yake inapanda na kwenda mbinguni, na kiwiliwili kinafukiwa ardhini. Hizi ni sehemu mbili tofauti. Sehemu hii ya roho hii ikiwa haikupata malezi yake na chakula chake, basi kiwiliwili kinakuwa kibaya na ni hatari. Sasa ikiwa wewe umezembea tangu mwanzo katika kuwalea watoto wako, wakaja wakaharibika huko mwishoni, au tangu utoto wao wakawa wameharibikiwa, lakini sababu ni wewe, wallahi utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Utaulizwa, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa wala huwezi kubeba, yani kuikwepa dhamana hii ukaangusha mzigo huu kwa mwingine. Mzigo huu ni wako. Kama ulivyofurahi kupata mtoto na ukawa wajisifu kwamba una watoto, mimi nina watoto wengi, wajiona fahari katika hilo, basi hivyo hivyo utabeba gharama zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wewe hukutekeleza wajibu wako. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Mtume swalla salam asema hivi, kila chenye kuzaliwa katika watoto huzaliwa katika Uislamu, maumbile sahihi ya asili ya Uislamu. Lakini tatizo fa abawahu, wazazi wake wawili ndio ambao yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani, ndio watakaomfanya mtoto huyu awe Yahudi, kwa maana fikra zake ziwe za Kiyahudi, au moyo wake, akhlaqi zake, tabia zake za Kiyahudi, kwa vile alivyolelewa na baba yake, au akawa ni Mnasara kwa vile alivyolelewa na baba yake, kwa tabia na mwenendo wake na itikadi, au akawa ni majusi mushrik, mwenye kuabudu moto na vinginevyo. Kwa maana mzazi ana nafasi ya kumtengeneza mtoto wake na kumharibu. Sasa wewe mlee mtoto wako kilimwengu hivyo hivyo, ulimwengu umeshikwa na wengine, wao watakuelekezea mtoto wako na mahali pa kuelekea, ndio shamtia kwenye Uyahudi na Unasara. Sasa wewe utakiwa umuelekeze kwenye fitrat Allahi allati fatara an-nas alaiha, kwenye lile umbile la asili ambalo Allah amewaumbia watu juu yake, nao ni kwenye Uislamu. Kwa hiyo utakiwa utoe juhudi kubwa sana katika kuwalea watoto wako na kuhakikisha unatengeneza akhira yao, kwa sababu kuna moto, kuna moto. Na'udhu billahi minan nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Na ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم pia akasema muru auladakum bis-salah. Katika baadhi ya alfadhi imekuja muru sabiyya, waamrisheni watoto wadogo, waamrisheni watoto wadogo bis-salati idha balagha 7 sinin. Imekuja lafdhi hiyo pia, watakapofikia watoto hao miaka 7 waamrisheni kuswali. Amrisheni, anzeni kutoa malezi ya sala kwa watoto wakiwa na miaka 7. Wadribuhum au fa idha balagha 10 au fa idha balagha 10 sinin, akifikia miaka 10 fadribuhu alaiha, mpigeni mtoto huyo kwa juu ya hiyo swala, kwa sababu ya kuiwacha swala. Lafdhi la Imam Ahmad ametaja Tirmidhi na wengineo. Kwa hiyo waokoeni watoto wenu au ziokoeni na zikingeni nafsi zenu na nafsi za walio chini ya utawala wenu na moto.
Waquduha an-nasu wal hijara, kuni zake ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun, wanaosimamia moto huo malaika wasusuavu wa nyoyo, shidadun, wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah muda wowote anaoamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya wanaloamrishwa. Ya ayyuhalladhina kafaru, enyi ambao wamekufuru, la ta'tadhiru al-yawm, msitoe udhuru hii leo. Haya maneno yataambiwa watu siku ya Kiyama.